Tadeo, na huyu mgeni wetu tumemwita hapa leo, na huyu utakuwa ni utaratibu wetu wa kuwaita wale wasikilizaji wetu wakubwa mbalimbali.
Wakubwa ambao wanatufuatilia.
Huyu ni mmoja wa wasikilizaji wetu wakubwa na ni shabiki wetu. Shabiki wetu na anatusikiliza kila uchao. Umeelewa bwana? Sasa tukamwambia bwana, karibu utembelee studio zetu. Tutakuwa tuna utaratibu huo wa kualika wageni wetu, mashabiki wetu, wasikilizaji wetu wale manguli wanakuja wanatembelea kila Ijumaa.
Ndio. Kila Ijumaa.
Sasa hatimu, kabla sijarudi kwa mgeni wetu na sijarudi pia kwa Nasiri, umesikia mgeni alisema swala la funguo kwamba bwana, ukiwa na nyumba yako, ukiwa unarudi, kama unagonga hodi hujabishiwa, manake
Mm. Yes. Mm. Mm. Mhm. Mm. Kuna mazingira yanaweza.
una funguo.
Mhm.
Manake ungekuwa na funguo, manake unaenda pale unafungua unaingia.
Unaingia. Mm.
Sasa sikujua mimi alikuwa anamaanisha. Wewe umemwelewa mgeni?
Mimi nilichomuelewa ni kwamba unajua Haji baada ya kifungo alirudi.
Ndio.
Akarudi moja kwa moja kwenye majukumu.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni nyumba aliingia mpaka ndani.
Hii mlango aliukuta uko wazi.
Sasa mlango alikuta kwa wazi akaingia.
Kwa sababu ni nyumba na nyumbani kwake hakugonga.
Hakugonga. Kwa maana hiyo hakugonga.
Manake yani mtu karudi kwenye ajira yake aliyoiacha, alikuwa anatumikia adhabu.
Yani issue mkule pale Haji ni kwake.
Ndio.
Ndio.
Yani kabla ya kifungo pale si palikuwa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alipomaliza kifungo alipata nafasi ya kurudi. Ila sasa baada ya kuwa ameingia inaonekana mazingira ya yeye kurudi hayakuwa yametayarishwa. Sema tu kwa sababu ya ule uwenyeji kwamba bwana huyu mwenzetu, lakini ndo karudi hivi, hatukufukuzi.
Ndio.
Lakini kwamba umerudi, lakini kuna namna haya mazingira wewe kama yalikuwa hayajatayarishwa bado wewe kuingia hapa rasmi.
Ndio.
Yupo mtu. Yaani baada ya wewe kuwa haupo kwenye nyumba, yupo mtu alikaimu hapa. Sasa wewe umerudi, tumekupokea, lakini hatukukuwa tumekutayarishia mazingira ya wewe kurudi kwenye nafasi ambayo uliiacha.
Ndio.
Kwa ile heshima unampokea yule mtu kwamba bwana, madhali ndio ushaingia mpaka ndani, kaa kitako karibu, lakini hapa kuna mazingira yamebadilika, na haya mazingira hayakuonesha pia kwamba yameandaliwa wewe siku utakaporudi urudi kwenye nafasi ambayo ulizoea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaendelea kukaa na sisi, lakini sio kwenye nafasi ambayo uliacha tayari, pale kuna mtu. Kwa hiyo tunaishi kwenye nyumba moja, lakini majukumu tofauti, ama mapokezi yamekuwa tofauti.
Umesikia? Tunaishi katika nyumba moja, mapokezi tofauti. Sasa wewe ukamtaja Tadeo Lwanga. Mimi sikuelewa Tadeo na swala hili linahusiana ni kwamba yeye Tadeo, engineer Tadeo Lwanga, yeye ndo ana funguo wake. Funguo huo ulitokea wapi? Sikuelewa.
Unajua kitu kimoja Kitenge, injinia alikuwepo juzi.
Ndio.
Tadeo alikuwa anaongea na waandishi.
Yeye anazungumza na engineer lakini kwa kodi huyu nadhani. Anamzungumzia engineer juzi eh?
Yule bwana hata ukimsikiliza vizuri, Haji sio yule. Haji anaumia. Wewe mwangalie hata anavyoongea. Na kama unakumbuka kipindi ambacho anarudi, sidhani kama kuna page yote ya Yanga ilimkaribisha. Hakuwa. Na pia hata yule Mweka Mweka alikuwa kama amesusa.
Mweka mweka manake kamwe. Yaani unajua huyu anazungumza kinyume nyume. Mweka mweka alikuwa.
Anazungumza kwa kodi sana.
Mweka Mweka lia yule alikuwa kama amesusa. Kwamba sasa huyu akirudi mimi nakuaje?
Lakini kabla si kwani Kamwe si alikuwa pamoja, walifanya kazi pamoja wakati ule au ilikuwaje? Ilikuwa Kamwe aliingia baada
Kama aliingia baada ya Haji kufungiwa. Aliajiriwa baada ya Haji kufungiwa.
Baada ya kufungiwa ndo Kamwe bwana yamshikilia hapo. Sasa amerudi akanuna kidogo. Sasa mbona mimi kama nimeanza kuambiwa nikakae kwenye ma TV kule je, kule na nini, badala tukio zito kama lile nilisimamie mimi naambiwa nikakae na mashabiki kwenye TV kule. Hichi kitu kinaumiza.
Lakini nyinyi unajua uzoefu unaonyesha nafasi zile za usemaji au afisa habari hawezi wakakaa watu wawili. Kwa sababu mimi nakumbuka kuna wakati Haji wakati anaingia pale alikuwa Nugas pia.
Antonio
Ikabidi Antonio akae kando, Haji na alikuwa sio Nugas peke yake, alikuwa mpaka Bumbuli wakati ule.
asogee pembeni.
Kumbuka wote ikabidi wale wakae kidogo nini Haji atawale dimba, kwa sababu lazima pale awe mmoja na unajua wewe unafahamu miruzi of course ikiwa mingi inaweza ikakupoteza.
Walisogezana sogezana.
Unaelewa? Kwa hiyo tuwe na mluzi mmoja ambao unaimba watu wanausikiliza.
Ni bora utupoteze huyo mmoja.
Sasa kwa hali inayoiona ya Haji, maana yake inawezekana kama labda inawezekana kafanyika kama kilichofanyika Azam. Azam pale unajua napo walikuwa na jambo kama hilo. Ameingia Ibwe pana Zaka za kazi. Zaka akapanda akawa mkurugenzi sasa, sio ni mkurugenzi, hebu mtanisaidia nyinyi. Amekuwa sasa yani yeye ni bosi
Nafikiri ndo mkuu wa idara pale.
Yeye ni mkuu.
mkuu. Alafu Ibwe anakuwa afisa tu.
Lakini kuna kipindi Maulid alikuwepo mtu anaitwa Dismas Ten pale.
Ndio nakumbuka.
Alikuwa mwenyewe au kulikuwa kuna na mtu pale kama unakumbuka vizuri?
Alikuwa Dismas Teni, baadaye Teni ndo akaja akaongezewa Nugas.
Cause kwa kuna mmoja yeye akawa amejiweka kama ni mtu wa juu, msemaji akawa ni mmoja.
Sasa Teni akaingia kwenye masuala ya digital. Na Bumbuli ndio, na Bumbuli pia.
Na Bumbuli wakai
Teni akawa majukumu yake akawa kwenye digital, kitengo kile cha digital sasa. Kama ambacho kitengo ambacho yuko sasa hivi kijana wetu huyu nani huyu?
River.
Priva. Lakini ukiweka pale kile kitengo kwa mfano cha habari, ukawaweka watu wote pale wanaosema pale kwa wafu wote msuli mkubwa. Unajua kipindi hiki ambacho Manara hakuwepo, Ali Kamwe ndo alikuwa yuko pale. Ali Kamwe akatengeneza naye besi pale. Unajua mtu akitoka na unakuja unatengeneza besi yako.
Unatengeneza base yako wewe mwenyewe.
Sasa ikaonekana kama vile viatu havikumpwaya pwaya.
Kama vilimtosha kwa maana.
Kama vilimtosha. Yaani pole pole tu. Of course Ali Kamwe atabaki Ali Kamwe, Haji Manara atakuwa Haji Manara. Hata tunazungumza taratibu kidogo ili tusikoroge mambo, kwa sababu huu ni ugali wa watu unajua.
Ni kweli uko sahihi.
Na bado mimi naamini kusema kweli Haji anaenda kupewa nafasi kubwa zaidi.
Yeah.
Kwa sababu tusingependa ugali uharibike. Usifurahie ugali wa mtu ukaharibika.
Kabisa.
Usifurahie. Umeelewa? Kwa sababu kwanza utaupata wewe huo ugali ni wa kwake.
Kabisa kabisa. Ni wa kwake tu.
Yaani leo ukifurahia maana sio kwamba huo ugali yaani usijenge taratibu kwa maana mtu aweze kupika ndio sawa. Yaani unaandaa kwa ngoma kabisa. Unaelewa?
Sio jambo la kushabikia.
Sio jambo zuri. Wala sio. Lakini tuangalie namna, kwa sababu Haji ana vionjo vyake na Kamwe ana vionjo vyake na Haji ana mashabiki wake. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo uamuzi wote utakaokuja kufanyika wa Manara awekwe wapi lazima uangaliwe hivyo.
Kabisa.
Kabla hujafika mbali, mimi nina kaswali.
Mzee wangu nakufahamu wewe, unajua niulize. Maana mnazungumza taratibu leo, unajua leo sio kocha mchezaji yule ambaye mmemzoea. Kwenye masuala ya ugali mimi kidogo natulia.
Ni swali tu.
Na ndio.
Una Ali Kamwe, Mweka Mweka Ali, Mweka Mweka Lia, una Haji Sunday Manara. Unaondoka na yupi?
Labda Hatimu anaweza akaijibu. Hatimu. Sababu hao ndio wachambuzi wetu. Maana ukiniuliza mimi utanionea.
Hapo unaondoka na yupi?
Tuna wachambuzi, tuna Hatimu, tuna Nasiri hapa. Kila mmoja Nasiri
Nasi kiporo.
nafikiri leo atazungumza hapa. Kwa sababu Nasiri huyu tulizipa timu asilimia za ubingwa wakati ligi inaanza.
Nasi 4.
Nasiri ya kung'ata maneno, kuna timu aliipa asilimia 4.
Alienda mjini.
Tena aliipa 5 kwanza, afu akapunguza 4.
Ayene. Sasa leo ngoja Hatimu aanze. Hilo swali lako anaanza Hatimu. Haya, Hatimu umelisikia swali.
Unajua Maulid, kabla ya kuja kwenye swali, kuna issue ambayo inabidi niiweke bayana kuhusu hichi ambacho kinaendelea. Unajua kuna namna ambavyo Haji yeye, hii ndo nafasi ambayo imemtambulisha kwa kiasi kikubwa kwenye medani za soka, na ndo mashabiki wengi amewapatia kupitia pale, na ndipo alipopazoea.
Ndio.
Yani ndo kivuli chake mwenyewe ambacho alikuwa ameshakizoea kwenye taasisi kwamba yeye ndo msemaji, yeye ndo anayemaliza maneno kwa niaba ya taasisi ambayo anaisimamia.
Ndio. Ndio.
Kamwe pia kabla ya kuja Young Africans hakuwahi kuwa msemaji katika klabu yoyote. Akapewa ile nafasi naye kama msemaji, naye akaonekana amefanya vizuri sana na ndo kikawa kivuli chake.
mahala pake ambapo mwenyewe akaona amefika na akawa amepatendea haki kiukweli. Mimi naweza nikasema Ally Kamwe naye amefanya vizuri sana kwenye nafasi yake kiukweli kabisa, na kuna utofauti ambao ameuleta, kuna ladha ambayo pia imekuja kutokana na uwepo wake kama ambavyo Haji alifanya. Nafikiri ndio maana mwanzo niliuliza kwamba kuna kipindi ambacho aliwahi kuwepo Nugas, lakini aliwahi pia kuwepo Dismas, then kuna Nugas, then pia akaja Bumbuli. Nafikiri issue ni kwamba kuna mmoja kati ya wale wawili ambaye alikubali ule mgawanyo wa majukumu kwamba bwana, wewe utasimama kama msemaji, mimi nitakaa kama afisa habari.
Ndio.
Kwa maana yale mambo ya press release, nini press release, sijui nini, vitu vyote ambavyo vinahusisha labda maandishi upande wa digital, it's okay, mimi nitafanya, wewe utasema. Lakini nafikiri kuna namna ambavyo sasa hivi inaonekana hapa kuna watu ambao inaonekana ni kama vile mtu amepata nafasi kama ya kuwa kocha mkuu kwenye klabu, yani hakutarajia pengine mtu mfano wa Kamwe amekuja, bwana wewe utakuja utakaimu pengine kwa muda, kwa sababu aliyekuwepo hayupo. Kwa hiyo amekuja pengine amekaa kama mfano wa kocha mkuu, then ile nafasi akaonekana ameweza, yani kwamba bwana wewe umekuja umekaimu baada ya aliyekuwepo kufungiwa, lakini baada ya kuwa umekaimu unaonekana umefanyaje, umeweza.
Ndio.
Sasa kumtoa mfano kama huu ni utumie kumtoa mtu ambaye ameshafanya vizuri kama kocha mkuu, ukataka awe msaidizi au abanane na mtu kwenye majukumu yake kwenye sehemu ile anayofanya yeye, ni ngumu. Na Haji tumemzoea naye alikuwa kama ni kocha mkuu kwenye nafasi ya usemaji, yeye ndo alikuwa top. Kwa hiyo kutaka kumweka yeye na mtu mwingine au kumweka yeye sambamba au kumweka yeye chini ya mtu mwingine kwenye kitengo hicho hicho inakuwa ni ngumu.
Nasir Alfani, karibu bana. Maana watu wengi wanasubiri kwa hamu na wewe nini muda mrefu na ukimya wake nafikiri kama anatafakari.
Amekuwa kimya muda mrefu eh?
Umemsikia Haji Manara, Nasir Alfani, wewe unasemaje? Na umemsikia injinia juzi
Mi kwa hili naomba niendelee kutafakari yani.
Ana wakati
kaweka mpira, kaweka mpira kwa
Mi kwa hili na kwa pani
akaweka mpira kwa pani.
mara ya kwanza, sijui labda bwana George yeye anapiga kwa mara ya kwanza.
Au na yeye ataweka mpira kwa pani.
Nasir Alfani toka tufahamu ameweka mpira kwa bani.
Ameweka mpira kwa pani.
Kwenye nini sasa hapo?
Kwenye hichi kipengele hili eneo hili.
Bwana mgeni wetu ambaye tumemwalika leo ameuliza swali. Bwana, ukiwekewa Ali Kamwe na ukawekewa Haji Manara, unaondoka na nani?
Ali Shaban Kamwe.
Jojo akulata maneno.
Wakala.